Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na ni moja kati ya vitu ambavyo tumekuwa tukivisubiri kwa muda mrefu tokea mwaka jana, mwaka 2021. Kama unakumbuka vizuri, mara tu baada ya Harmonize kurudi Tanzania kufanya show za hapa na pale, ikiwemo ya kule Mtwara, kupewa ubalozi wa usafi jijini Dar es Salaam, na pia vile vile Harmonize kama unakumbuka alipata nafasi ya kwenda kufanya show Arusha ya wiki ya Nenda kwa Usalama na ile ya show ya Ibraah ya Mtwara. Harmonize bwana alirudi Bongo na bebe wake baada ya kutoka katika show ya Dubai. So kwa mwaka jana bwana, mambo kiukweli yalikuwa mengi, lakini baada ya hivyo vitu vyote kupita, Harmonize alipata tena show nyingine Kenya, Naivasha kule katika tamasha lilikuwa linakwenda kwa jina la Afrovasha, ambapo katika tamasha hilo Harmonize bwana alipromise kitu ambacho watu walikuwa wanakisubiria kwa hamu tokea mwaka jana. Sasa hatimaye mambo yanaanza kuiva. Tunaweza kusema hivyo, mambo yanaanza kuiva. Hii ni baada ya Harmonize mwenyewe kuahidi watu wasanii, kuahidi mashabiki wa Kenya waliojitokeza katika tamasha hilo la pale Naivasha Kenya, ambapo Harmonize alisema kwamba ana mpango wa kufanya kazi itakuwa ni joint EP, yani EP ile extended playlist ya ngoma 5 kati yake yeye na msanii kutoka Kenya Otile Brown. Hiyo ilifuatia baada ya Harmonize kureveal kwamba yeye pia ni shabiki mkubwa wa Otile Brown, mmoja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana kutoka Kenya, na hata katika tuzo za Afrima katika Best East African Artist wa Best Male East African Artist, Otile Brown ndiye msanii mmoja kati ya wasanii ambao walikuwepo katika swala zima la kuwakilisha nchi ya Kenya. Yani yeye pia aliwekwa katika kategori ya kuwania tuzo hiyo. So ni mmoja kati ya wasanii of course wanafanya vizuri sana huko Kenya kutokana na ngoma zake zimekuwa zikipokelewa vizuri mno. So Harmonize bwana ameona fursa nzuri kabisa ya kufanya kazi na Otile Brown na kweli akaahidi hilo swala. Na mara tu baada ya ile show tukamwona Harmonize akiwa amekaa private akiwa yuko na Otile Brown wakiwa wana discuss, na inasemekana kwamba hapo ndipo walikuwa wanapanga mkakati wa kuachia hizo kazi, na tayari wamesha rekodi kazi ya kwanza, na tukapata feedback kutoka kwa Otile Brown kwamba ameshapokea verse kutoka kwa Harmonize, na akadai kwamba verse za Harmonize ni kali, ameua. Lakini pia vile vile upande wa pili huku pia kwa upande wa Harmonize, juzi tu hapa nilikuletea update katika channel yetu, so kama uko karibu na channel yetu basi obviously utakuwa unafahamu nini kilitokea, kwamba Harmonize bwana alizungumza akadai kwamba Wakenya natakiwa wamuheshimu sana yeye kwa sababu humo ndani kati ya hiyo ngoma amemfunika vibaya mno msanii wao Otile Brown. Hiyo ni kwa ajili tu ya kuhype, hakukuwa na jitu lolote na hakukuwa na kitu chochote kile kibaya. Hiyo ni kwa ajili ya kuhype na kuweka mazingira mazuri ya kuachia kazi yao. Na of course Otile Brown naye pia alireplay akasema kiukweli katika vitu ambavyo Harmonize disappointed ni katika swala zima la kazi, yani katika swala la kufanya kazi huwaga afanyi kazi ili mradi. So hicho ndo kitu ambacho pia Otile Brown aliagree na Harmonize. Bwana, haikukuwa issue ya kuvutana, yani ni issue ambayo wako very professional, very matured, yani kinyamwezi kweli. So hiyo ndo ipo ndo jinsi situation ilivyokuwa. Kwa hiyo baada ya hayo yote kutokea, tukaona wote wamekaa kimya, watu wakawa wanasubiria kwamba nini kitaendelea kati ya Harmonize Konde Boy na Otile Brown kuhusiana na issue ya wao kufanya hiyo collab. Itakuwa ni international collaboration kati ya Harmonize na Otile Brown. Sasa siku ya leo bwana, tumepata title kwanza ya wimbo ambao utatangulia kutoka kati ya hawa wasanii wawili, kwa sababu tulimuona Otile Brown baada ya kufanya hizo kazi za audio, tulimuona Otile Brown alikuja mpaka Tanzania kwa ajili ya kushuti video, na of course video imeshashutiwa. So leo bwana tumepata exclusive kutoka kwao hawa wawili, ambapo wametoa kwanza title ya jina la wimbo wao. Wimbo unakwenda kwa jina la Woman. Wimbo unakwenda kwa jina la Woman ikiwa inamaanisha mwanamke, bidada. Bwana, hayo ndo mambo hayo. Ngoma inakwenda kwa jina la Woman, na pia vile vile tumeangalia kwa ukaribu sana, yani tumeangalia kwa ukaribu wa hali ya juu ili tuweze kupata detail nyingine ambazo zipo katika hiyo ngoma, ambapo humu ndani bwana tumegundua kwamba nani amedirect hiyo video Video iko tayari, ambapo wamesema pia video inatolewa lini. Hiyo ndo moja kati ya exclusive ambayo sasa hivi bwana imefanya exclusive. Hawa watu bwana wamekuja kutoa story inavyoonekana. Story inavyoonekana ni kwamba inaonyesha kwamba hawa watu bwana kama vile ngoma inahusiana na production inakwenda kwa jina la Justin Love ambao wameileta hiyo ngoma ya Woman ambayo ni ya Otile Brown pamoja na Harmonize, ambao ngoma hiyo bwana wametangaza wenyewe kwamba inatoka mnamo tarehe 18. Inavyoonyesha ni kama vile wote wawili wamefall in love na msichana mmoja, na hiyo ndivyo hii video inahusiana na hiyo issue. So video bwana iko tayari na wameachia ile kama intro ya video hiyo, ambapo kupitia ukurasa wa Harmonize Konde Boy ye mwenyewe bwana ameposti hiyo, afu akaandika pale, akamtag Otile Brown and Teacher Konde, Tuesday say less, akiwa anamaanisha kwamba yani hii kitu inatoka siku ya Jumanne, wala hatuzungumza sana, yani hajazungumza mambo mengi. Lakini pia tumeangalia pia kwa tumepita katika page ya Otile Brown, ambapo bwana Otile Brown sasa yeye kwa ajili ya kupromote hii ngoma, kwanza kabisa ameamua Otile Brown bwana afute Otile Brown bwana kafuta posti zake zote, imebakia posti moja tu. Ambapo posti hiyo bwana inahusiana na hii video ya Woman ambayo ameshirikiana na Harmonize humo ndani. So Otile Brown bwana amefuta kila kitu, ameacha hiyo video moja. Alafu pale chini bwana katika hiyo video ameandika pale kwamba Woman featuring Harmonize Tuesday 18th January, akiwa anamaanisha kwamba hiyo ngoma ya Woman featuring Harmonize ni kwamba itatoka siku ya Tuesday, yani siku ya Jumanne kesho kutwa, tarehe 18 Januari. Bwana, so tumeangalia hapa comment za watu ni nyingi, na moja kati ya comment inatoka kwa Harmonize mwenyewe. Harmonize ameandika kwamba let's go, and then Otile Brown akaja akamtag pale Harmonize, akareplay ile comment ya Harmonize akasema kwamba moto 100%. Benny OD underscore amesema kwamba oya Tembo atakuua, kafanya yake ila kuvaa Otile Brown amemficha kabisa Harmonize. So kila mtu amekuja kusema kwamba katika issue za kuimba, katika mambo ya mistari humo, of course Harmonize atakuwa amemfunika Otile Brown, lakini Otile Brown atakuwa amemfunika Harmonize katika swala zima la dress code. So hayo ni maoni ya watu ambao wamekuja kuweka hapa wa Kenya kibao. Kwa mfano hapa anaitwa Omar D, bidada huyo Omar D5 amesema kwamba bwana hii itakuwa kali, niko nyuma yako Otile, we love you, ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine hapa, bidada mwingine anaitwa Agnes Shivani amesema kwamba bwana oh my god ni moto, ameuliza hivyo afa akauliza ni lini, yani when, yani lini inatoka, lakini of course imeshaandikwa pale tarehe 14, Tuesday, ngoma hiyo inatoka tarehe 18 Januari, sorry, itakuwa ni Tuesday of course. Official Tembo underscore amesema bwana hii itakuwa noma sana, na watu wengine kibao. Comment hapa nikisema nisome unaweza ukasinzia, maana comment ni nyingi mno. Lakini ukiwa kama mdau unahisi kwamba nini kitatokea katika video hii na ngoma itakuwaje, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata updates.